Marekani inapanga kuondoa majeshi yake huko nchini Syria. Pentagon inaandaa mipango ya kuondoa kikamilifu wanajeshi wa Marekani kutoka Syria, kwa mujibu wa shirika la habari la NBC News liliripoti likinukuu maafisa wawili wa ulinzi ambao hawakutajwa majina yao. Ripoti hiyo inakuja muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza kwamba ushiriki wa kijeshi wa Marekani nchini humo hauna manufaa yoyote. Wanajeshi wa Marekani waliingia Syria mnamo mwaka wa 2014 kwa kisingizio cha kupigana na kundi la Islamic State au IS, zamani likijulikana kama ISIS, na wamedumisha uwepo wao nchini humo tangu wakati huo licha ya kuwa hawakuwahi kualikwa na Damascus. Kwa mujibu wa shirika hilo la NBC, siku ya Jumanne, maafisa wa ulinzi wa Marekani walianza kuandaa mipango ya kujiondoa na muda uliopangwa ni kati ya siku 30 hadi 90. Duru za habari zimeliambia shirika hilo kwamba mshauri mpya wa Trump kuhusu usalama wa taifa Mickey Waltz alikutana na makamanda wakuu wa kijeshi katika makao makuu ya kamandi kuu ya Marekani huko Tampa, Florida siku ya Ijumaa, ambapo aliripotiwa kufahamishwa kuhusu hali ya Mashariki ya Kati. Akizungumzia ripoti za vyombo vya habari zinazopendekeza kwamba alikuwa ameifahamisha Israel kuhusu kujiondoa hivi karibuni, Trump alisema wiki iliyopita kwamba tutafanya uamuzi juu ya hilo, hatupati na hatuhusiki na Syria, alisema Trump. Shirika la utangazaji la Israel la Kan lilitoa madai hayo kuhusu mipango ya kujitoa mwishoni mwa mwezi uliopita, ambayo huenda ilisababisha wasiwasi miongoni mwa maafisa wa Israel. Mnamo Disemba mwaka 2018, wakati wa muhula wake wa kwanza, Trump alitangaza mipango ya kuondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria. Lakini hata hivyo, uamuzi huo ulikabiliwa na msukumo mkubwa kutoka kwa waziri wa ulinzi James Mattis, ambaye hatimaye alijiuzulu kwa kupinga wazo hilo. Ingawa wafanyakazi wengine walioondolewa, wengi wao walitumwa tena. Muda kidogo baada ya kupinduliwa kwa serikali ya aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad mnamo Disemba mwaka 2024 na muungano huru wa vikundi vya upinzani wenye silaha, Pentagon ilikubali kwamba idadi ya askari wa Marekani nchini humo ilikuwa 2000, tofauti na ripoti za hapo awali. Assad na Moscow wamekashifu mara kwa mara uwepo wa jeshi la Marekani kama uvamizi haramu, wakisisitiza kwamba Washington haikupewa ruhusa ya kuweka wanajeshi wake nchini Syria. Serikali ya zamani ya Damascus pia ilishutumu Washington kwa kuiba mali asili za nchi hiyo, ikizingatiwa kwamba vituo vya Marekani viko katika maeneo yenye utajiri wa mafuta kaskazini mashariki mwa Syria. Madai ya hivi punde kuhusu uwezekano wa kujiondoa kwa Marekani kutoka Syria yalikuja wakati Trump alitangaza Jumanne pendekezo ambalo linajumuisha mipango ya kuchukua Gaza. Hakukataza kupeleka wanajeshi wa Marekani kwenye eneo la Palestina, akiapa kufanya kile kinachohitajika. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza habari pamoja na matukio hayo kemkem kila yanapojiri. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.